Habari za wakati huu mtazamaji wa J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Wale na pointi ya msingi ni kumshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye hana ubaguzi wala hana upendeleo, kwetu sote ndio kimbilio. Leo Septemba 22, 2022. Karibu sana kwenye Meza Magazeti Sports. Ikiwa tayari nina gazeti Mwana Sport siku ya leo, gazeti Majira, gazeti Michezo Habari Leo, gazeti Michezo Nipashe, gazeti wa Machinga Sports na gazeti Tanzania Daima, bila kusahau gazeti Uhuru. Na moja kwa moja tukianza kwenye gazeti Mwanaspoti leo linasema kwamba MGUNDA sasa uhakika. MGUNDA sasa uhakika. Habari kamili pata gazeti Mwanaspoti kutoka Mwananchi leo. Na wanamalizia pale wanasema sasa kushusha mafundi watatu wapya. Sasa kushusha mafundi watatu wapya. Habari kuhusiana na klabu ya Yanga inasema kwamba Kisinda kutesti mitambo kibabe. Kisinda kutesti mitambo kibabe. Stori kamili ni gazeti Mwanaspoti leo, kamata nakala yako Septemba 22, 2022. Kuna habari pembeni kule ambayo inasema msako wa Big Six ukizubaa umekwisha. Msako wa Big Six ukizubaa unakwisha. Kocha mpya Pamba aliamsha. Kocha mpya Pamba aliamsha, ni gazeti Mwanaspoti linasema hivyo, ikiwa na habari chache ambazo zinakamata headlines za michezo leo. Kwa nakala ya Mwanaspoti kupata habari kamili zaidi. Tukwenda kwenye gazeti Majira Septemba 22, 2022, lenyewe linasema kwamba Simba yaandaa silaha kuimaliza Diagosto. Simba yaandaa silaha kuimaliza Diagosto. Silaha gani? Kamata nakala gazeti Majira leo Septemba 22, 2022. Nabi asuka mipango ya kuiua Al Hilal. Nabi asuka mipango kuiua Al Hilal. Pembeni kabisa kule kulia kuna habari ambayo inasema Stars ya jinadi kufanya vizuri dhidi ya Uganda. Stars ya jinadi kufanya vizuri dhidi ya Uganda. Habari kamili kamata gazeti Majira kurasa ya michezo na burudani. Habari Leo wameandika nini leo? Habari Leo kurasa kubwa kabisa ya michezo pale wameandika Serengeti Girls ahadi nono. Serengeti Girls ahadi nono, na kuna habari picha pale ambayo inaonyesha timu ya wasichana au timu ya wanawake ya taifa. Juu kuna habari ambayo inahusiana na klabu ya Simba. Simba yaipania Mbeya City. Simba yaipania Mbeya City. Kuna habari ya burudani pale ambayo inasema kwamba kauli ya Zuchu ya mkera Chams. Kauli ya Zuchu ya mkera Chams, ukurasa wa 21. Geita Gold yaendelea kusuasua, pembeni kabisa kule kushoto habari ambayo inasema Geita Gold yaendelea kusuasua. Kwa habari kamili kamata nakala ya gazeti Habari Leo leo Septemba 22, 2022. Gazeti Nipashe wana habari gani leo? Wanasema kwamba MGUNDA sasa kumulika mambo mawili Simba. MGUNDA sasa kumulika mambo mawili Simba. Mambo gani? Gazeti Nipashe wana habari kamili. Pembeni kule kuna habari ambayo inasema Nabi ataka siku 10 kuimaliza Al Hilal. Nabi ataka siku 10 kuimaliza Al Hilal. Habari kamili ni gazeti Nipashe leo Septemba 22, 2022. Kimataifa kule linasema kwamba Pedri aipa Hispania kombe la dunia. Pedri aipa Hispania kombe la dunia. Habari kamili ni gazeti Nipashe leo. Tukienda kwenye gazeti wa Machinga Sport leo wao Septemba 22, 2022 wameandika kwamba Twaha Kiduku Karim Mandonga wapeleka shangwe Mtwara. Twaha Kiduku Karim Mandonga wapeleka shangwe Mtwara. Kuna habari picha ambayo ikimuonyesha bondia Twaha Kiduku pamoja na Karim Mandonga. Habari kamili ni gazeti wa Machinga Sports siku ya leo. Nabi ahidi kutumia dakika 90 kuwamaliza Al Hilal ligi ya mabingwa. Nabi ahidi kutumia dakika 90 kuwamaliza Al Hilal ligi ya mabingwa. Kikosi cha Al Hilal hapo pembeni kimewekwa. Simba yaipiga mkwara mzito Diagosto. Simba yaipiga mkwara mzito Diagosto. Klabu hii kutoka Angola ambayo mpaka sasa rekodi zinaonyesha Simba hajawahi kucheza naye mechi ya kirafiki wala hajawahi kukutana katika michuano hii ya CAF. So tutegemee mechi itakuwa ni ngumu. Ni gazeti wa Machinga Sport leo, habari ambazo zimeangaziwa hapo kwenye kurasa ya michezo. Gazeti Tanzania Daima wao wameandika kwamba waliopita mchujo Yanga kutangazwa leo. Waliopita mchujo Yanga kutangazwa leo. Picha kubwa ya rais wa Yanga Engineer Hersi hapo. CEO Simba aula CAF. CEO Simba aula CAF. Habari ambayo ilimake headline jana kwenye mitandao ya kijamii, leo imeandikwa kiundani zaidi kwenye gazeti Tanzania Daima. Azam FC uso kwa uso na TP Mazembe kesho. Azam FC uso kwa uso na TP Mazembe kesho. Vichwa vya habari vichache ambavyo vinapamba kurasa ya michezo kwenye gazeti Tanzania Daima Septemba 22, 2022. Gazeti Uhuru kunani leo? Wameandika kwamba siku 10 jasho na damu Yanga. Siku 10 jasho na damu Yanga. Habari picha pale inaonyesha kwamba Fiston Mayele na Aziz Ki pamoja na Mwalimu Nabi kwenye mipango. Habari kamili kamata nakala ya gazeti Uhuru leo. Kuna habari ambayo iko pembeni kule inasema Mgunda apigwa chapuo. Mgunda apigwa chapuo. Kwa nini? Gazeti Uhuru lina habari kamili siku ya leo. Serengeti Girls kulamba milioni 100 kombe la dunia. Serengeti Girls kulamba milioni 100 kombe la dunia. Stori kamili ni gazeti Uhuru siku ya leo. Gazeti Uhuru liko na stori chache kabisa pale tukimalizia, ambayo inasema siku ambazo Yanga inatarajia kufanya mazoezi kujiandaa na ligi ya mabingwa, ukurasa wa 10 wamekuwekea hiyo, kaisome. Siku ambazo Yanga inatarajia kufanya mazoezi kujiandaa na ligi mabingwa. Ronaldo ampiku Messi juu kabisa kule kwenye gazeti Uhuru. Kwa nini? Kamata nakala yako siku ya leo. Vichwa vya habari kwenye gazeti Uhuru, ambapo ndio gazeti la mwisho ambalo nimekusogezea leo kwenye meza magazeti spoti leo. Nilikuwa na gazeti Mwanaspoti, gazeti Majira, gazeti Habari Leo peji ya michezo, gazeti Nipashe peji ya michezo, gazeti wa Machinga Sport peji ya michezo, gazeti Tanzania Daima peji ya michezo na gazeti Uhuru. Kwa magazeti haya habari zote kamata nakala magazeti ambayo nimekufikishia siku ya leo Septemba 22, 2022. Naitwa Babu Ali. Nitoe sana shout out kwa Adam Almas. Tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon, ambao hawa ni mabingwa kutoa huduma safi kabisa saluni. Wanapatikana Buguruni Rozana, mkabala na kote za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali, Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika, Mikwambe Kigamboni na Kibada Kigamboni. Kuanzia saa 2 kamili za asubuhi mpaka 4 kamili za usiku huduma zinakuwa wazi kabisa. Imagine saa 2 kamili za asubuhi mtaani kwako kuna saluni yoyote ambayo ishafunguliwa saa 4, wakati ushatoka kazini pale, ukifika saa 3 usiku unaweza kufanyia huduma safi kabisa. Watembelee kupitia Instagram @officialjrmtita_unisex. Uwe na asubuhi njema.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.